Habari mtazamaji wa Nguruka TV. Siku ya leo kamera yetu iliweza kupita katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha na hasa ni kutazama shughuli za maendeleo zinazoendelea jijini hapa. Lakini kubwa lililojiri ni kuona namna gani jiji hili la kibiashara lilifunikwa na wajasiriamali wadogo maarufu kama wamachinga. Wamachinga wale ambao serikali imedhamiria kuwasogeza kutoka maeneo ya katikati mwa miji na kuwatengea mahala sahihi ambapo hapo wataweza kufanya biashara zao kwa uhuru, lakini pia hata wao wataweza kuwa sehemu ya kuongeza pato la taifa kupitia mifumo iliyowekwa na serikali. Jina langu ni Msagati Julius. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Unasikia? Mimi kwako siwezi kupotea aisee.
Wakati kamera ya Nguruka TV ikiendelea kutazama jinsi wazazi wakiwa na watoto wao huku wengine wakisubiriwa na familia zao nyumbani wakipambana kwa namna yoyote ile alimradi kupata cha kusindikiza mkono kinywani. Watanzania wa kila rika wamejipanga pembezoni mwa barabara kuonyesha bidhaa zao, lakini pia kushindana kwa sauti, kuita wateja na wengine kujiongeza kutumia vipaza sauti na hata spika ili kunadi kile wanachouza.
Yeah, karibu sana katika duka letu hili hapa.
Unasikia? Mimi kwako siwezi kupotea aisee. But Westa, mimi nina hela. Pamoja sana bwana.
Nikasema huyu ni Msagati, naona simu mpya. Hii simu siizoea. Sasa hizo wewe unajua ni wewe ndevu. Nikasema wewe mwenyewe bana huyu mbona anafanya
Mimi
Ukiona chochote unalokota shilingi 1000.
siwezi kuotea.
Yako kamata chombo chako kimoja, kile chombo kimoja maalum. Tunasema katika vyombo vyote ambavyo vinaonekana hapo, kiwe chombo cha glasi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele na hivyo kupokea ujumbe wa taarifa pindi tutakapoweka taarifa na vipindi vyetu. Hii ni Nguruka TV nami ni Msagati Julius. Asante.